Mambo.
Sio kila alianguka ameshapotea. Maisha unikamua, machozi yananicheka, lakini najua juu kuna anayeweza, ananificha dhoruba, ananipa hewa. Wanasema niachane, wanasema niache,
Juma, achana naye huyo. Wewe maskini, kuvaa hujui, nguo mwezi mzima hujaivua mwilini, utaishi naye vipi mtu mrembo kama huyo? Twenzetu Juma.
Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka.
Omari, tusiwe pesa wa kuhukumu. Kumbuka sisi binadamu, kumsaidia huyu si tatizo.
Ni nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Oh,
Amina, samahani sana, haikuwa dhamira yangu kukuangusha na kukuchafua. Nisamehe sana.
Usijali Juma, mimi ndo napaswa kuomba hiyo samahani kwa sababu nilipita pale kama sijawaona, umeniita nimekudharau. Samahani sana. Kweli wema ni akiba.
Oya Juma, achana naye msichana.
Asante kwa wema wako.
Ametupita hapa akatudharau, na wewe cha kushangaza zaidi umemsalimia, ameshindwa hata kukujibu. Hizo ni dharau, achana naye, tuondoke Juma. Oya Juma, achana naye wewe mtoto mfupi kama kiki ya today.
Ni nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu
Hivi huyu ni mimi au nipo ndotoni? Mbona nimetokea kumpenda mtu tu ghafla? Siamini kwa kweli. Yaani najiona kabisa siwezi kuishi bila yule kijana, na ni lazima nimtafute nimwambie hisia zangu, hata kama nitajizalilisha namna gani, lakini siwezi, lazima nimface na nimwambie hisia zangu. Yaani nimejikuta nampenda tu yule kaka wa kawaida, lakini Amina, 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 hivi kweli huyu ni wewe? Siku moja tu, lakini umezama mazima kwa mtu ambaye humjui, umemuona tu, lakini umempenda. Au kwa sababu ni mkarimu, kwa sababu amenisaidia. Siwezi kukaa na haya maswali na siwezi kukaa na hichi kitu. Lazima nimfuate na nimwambie hisia zangu. Lolote itakalokuwa na liwe, lazima niwe naye na lazima atakuwa mume wangu. Hii siku nahisi haikuchi, lazima nikufate na nikuambie. Nakupenda sana, nakupenda Juma.
ukinitaja kwa jina langu, tukiwa wawili, dunia ni yenye.
Mjomba.
Marhaba, mambo vipi? Niambie bwana mkosefu, unatoka wapi? Kazi yenu kuzurura tu, huna hata kitu chochote cha maana ambacho unakifanya.
Oya Juma, mimi naondoka. Lakini Juma umenikera sana tena umeniuzi kutoka moyoni. Kitendo cha kumsaidia yule binti hali ya kuwa yeye ametupita na kutudharau, umenikera sana Juma. Juma, wewe ni maskini, mimi ni maskini. Na yule binti ni mtoto wa kitajiri. Wewe kula yako ni dagaa kavu. Umenikera sana. Yule si mtu wa kumsaidia, yule kwao ni maisha mazuri. Umenikera sana Juma.
Omari, mbona kuwa na roho kikatili kiasi hicho? Kumbuka ubaya haulipi ubaya, bali ubaya ulipo kwa wema, na wala sio ubaya juu ya ubaya.
Una maneno gani ya kuniambia mimi? Acha mimi nende zangu bwana.
Sio kila alianguka ameshapotea.
Maisha unikamua.
Lakini katika siku zote, siku ambayo umezungumza maneno mazuri ni leo. Umezungumza maneno ya hekima na busara. Ni kweli ubaya haulipwi kwa ubaya, bali ubaya hulipwa kwa wema. Ila ni mwanamke gani ambaye mnamzungumzia?
Mjomba, ni binti yule ambaye Amina, mtoto wa kitajiri kwao zipo, ambao mwenye uwezo wa kubadilisha mboga kila siku.
Sikilize nikwambie kitu. Naomba kuwa makini. Siku zote hao watoto wa kitajiri wana changamoto zao.
Wanasema niachane, wanasema niache, lakini moyo wangu haujui kurudi nyuma. Kuna sauti ndani inanivuta kwako, inanivuta tu, inanivuta tu. Sijali.
Juma, lile shamba la watu likabidhiwa na ukakubali kulifyeka. Hivyo basi fanya ukamalizie kazi ya watu, kwa sababu mwenyewe ashakuwa anapiga kelele. Pesa umekula wewe, alafu zogo napigiwa mimi. Hizo dharau unakuwa sipendi.
Sawa mjomba, nimekuelewa, lakini bosi naye mnafiki tu.
Utajua mwenyewe, fanya umalize kazi ya watu.
Sawa.
Shikamoo mjomba.
Marhaba mamangu. Vipi, kulikoni nyumbani kwetu? Kuna usalama kweli? Na hauna mazoea kabisa ya kuja hapa nyumbani kwetu. Isitoshe baba yako ni mkali sana. Sihitaji matatizo na familia yako. Kipi kimekuleta nyumbani kwangu?
Ni kweli mjomba, lakini sikuja hapa kwa ubaya. Nimekuja kuonana na Juma. Alafu sikuwa na sehemu nyingine yote ya kuonana naye zaidi ya hapa kwao.
Sawa. Juma umemkuta. Ila hatuhitaji matatizo na familia yako. Nachokitafuta mimi hapa ni amani na utulivu katika nyumba yangu. Sihitaji kabisa kugombana na baba yako.
Sawa mjomba.
Pita, Juma yupo ndani. Haya, sawa mama.
Ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena.
Toa shaka Juma, wala hujafanya kitu chochote kibaya, ila nimekuja hapa kuna kitu nataka kukuambia. Unajua tangu ile jana uliponisaidia usiku nilishindwa kupata usingizi kabisa. Nilikuwa natamani kukucha ili nije hapa. Unajua Juma, wewe ni mwanamume ambaye una huruma sana. Mwanamume ambaye una upendo wa dhati. Isitoshe, nimevutiwa na mazingira ambayo unaishi. Unaishi maisha ambayo yapo kawaida, maisha ambayo yapo kwenye uhalisia. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Namaanisha kwamba nakupenda. Nimekuja hapa ni kama kujidhalilisha, ila nafanya hivyo ili kuupa amani moyo wangu. Nakupenda Juma.
Ulinipata nikiwa mbali, moyo wangu umechoka safari, ukaniambia bado tupo hai, nikajaribu kuamini. Ukanishika mikono taratibu, ukafuta machozi ya jana, nikajisahau kwenye kifua chako, nikajua hapa ndipo nyumbani. Ni nguvu ya mapenzi inanibeba juu, inanirudisha pale nilipopotea. Ni nguvu ya mapenzi inafungua milango, inanifanya niwe jasiri tena. Oh, nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi. Ukinicheka shida zinanyama.